Umezidi kutolewa kwa wakazi wa eneo la Pwani kuwekeza kwenye sekta za bima na fedha ili kujikuza kiuchumi. Hii ni baada ya takwimu kuonyesha kuwa sekta ya bima inachangia asilimia 2 ya uchumi, hali ambayo washikadau wametilia shaka. Aidha, kampuni za bima zimehimizwa kuwakumbuka Wakenya wenye kipato cha chini huku wakitumia teknolojia ya kisasa wanapotoa huduma.
Penetration rate is 2.3%, which is still very low. Why? Because we have not been able to get to the common mwananchi. We have focused mainly on corporates and parastatals. But today, as Madison, we are here to talk to the common mwananchi. If we can get to the informal sector through paying daily, just like they transact on a daily basis for everything they are doing, we can now increase our penetration rate to where it should be. It should be 7% and above.
Without insurance really, hata ukiwa na food na shelter, you still need to protect the food and the shelter.
Tumeona of late ile biashara ambayo ina peak sana siku hizi kila pahali yote hapa Coast ni SME, mama boga, boda boda, etc. That's why tumesema instead of focusing on what you call the monthly premium, our focus now is daily. Ukiambia mtu atoe ngiri 6 per month, ngiri 10 per month, anaona ni ngumu, lakini akitoa 500 500 per day, that's a very big premium, a very big cover for the family.
Vijana.